Ibada yetu. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Umetuandalia tukaweze kubarikiwa, tukaweze kutembea katika ushindi na ukuu wako Yesu. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya upendo, asante kwa ajili ya ushindi, asante kwa neno lako ambalo limezungumzwa tangia asubuhi. Baba, tunakushukuru kwa sababu umesema nasi, kitabu kimefunguliwa kwa ajili yetu, na hata Bwana umewachilia ushindi katika mioyo zetu. Sifa, utukufu na heshima Baba zikurudie. Ninaponena neno lako Baba, wacha utukufu wote ukarudi kwako. Nitumie tu kama chombo, watu wako wakaweze kubarikiwa kwa muda mchache huu tulio nao, watu wako wakaguswe, wakazungumziwe, wakaweze kutiwa nguvu. Asante Mungu kwa maana ya Roho wako Mtakatifu yuko mahala hapa kututia nguvu na hata kutuinua. Jina lako lipewe sifa. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote ambao wamejitolea hapa na pale kwa ajili ya ibada hii kwa jinsi ilivyo. Mungu akaweze kuwabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweze kuwabariki. Na pia nashukuru watumishi wa Bwana waimbaji wamekuwa hapa tangia jana. Mungu akaweze kuwabariki. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Nataka nizungumze kwa ufupi. Kichwa cha ujumbe wangu ni in the darkest hour. In the darkest hour. Majira ya giza. Majira yaliyojaa na giza. Bwana asifiwe. And I hope unaenda kubarikiwa through this word. Amen. Utabarikiwa na Mungu ataonekana kwako. Sijui mtangi ameenda wapi. Naona inarudi inaenda inarudi. Ameenda. Bwana Yesu asifiwe. In the darkest hour. Majira ya giza ni majira yaliyo magumu, ni majira yaliyokanganyika, ni majira ambayo mtu anaweza kufanya chochote kile ambacho kinaweza tukia mbele yake. Bwana asifiwe. Na majira haya hutukia kwa sababu si kwamba Mungu hajui, Mungu anajua. Lakini majira haya hutukia maana anajua ya kwamba wewe ni nuru itakayoondoa giza mbele yako. Bwana asifiwe. Tukisoma in the book of Isaiah 60, Isaiah 60 and verse 1. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen on you. For see, the darkness will cover the earth, and deep darkness the people, but the Lord will arise upon you, and his glory will be seen over you. Praise the Lord. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imekuzukia, na giza litaifunika dunia yote, lakini kwako wewe utakuwa na nuru ambayo itaangaza kote. Kwa hivyo kuna giza ambalo Takiwa kuondoka kwa sababu ya nuru ambayo iko kwetu. Na hakuna siku giza litashinda nuru, kwa sababu giza likiona nuru huwa linatoroka. Bwana asifiwe. Huwa linapotea kwa sababu nuru ni Yesu Kristo. Haleluya. Katika kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba kila kitu kina majira yake. Amen. Na leo ni kama nitakuhimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kina majira yake. Kuna majira ya kutoka kwa nyumba ya Farao na kuna majira ambayo tunamwambia Mungu tupatie mana, na Bwana anawachilia mana. Bwana asifiwe. Lakini haimaanishi ya kwamba tumetoka katika safari. Bado tungali katika safari, vile Pastor Mark ametoka kutuhubiria. Cha msingi ni kwamba tuelewe kabla ya kufika mahali ambapo tunahitajika kufika, kuna giza ambalo liko barabarani tunalohitaji kulishinda majira yote tunayoishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa alienda Misri na kuambia Farao waruhusu wana wa Israeli waende kumwabudu Bwana Mungu wao, na wana wa Israeli wakawachiliwa. Ilikuwa ni shangwe, nderemo na vigelegele, kwa sababu tunatoka chini ya utumwa. Lakini ilipowasili majira ya giza, kuna wale ambao walitamani kurejea Misri kwa ajili ya kufanya makao yao pale, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya giza. Haleluya. Majira ya giza. Katika majira haya kuna mambo ambayo utashuhudia. Ni kwamba majira haya ni wakati ambapo hakuna msaada wowote utakaopata kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Ni majira ambayo kila mtu anakuwa katika hali ya kukutenga. Na haya majira hupatikana katika watumishi wa Mungu waliobeba maono. Kuna wakati ambapo unahisi ni kama umetengwa, inaitwa majira ya giza. Hakuna mtu anayesimama upande wako. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuelewa. Hakuna mtu ambaye anaweza kukujua. Hakuna mtu ambaye ana tamaa ya kusimama na wewe. Hata wengine watakudanganya tunakuombea, lakini hawaombi. Majira ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Na haya majira hutukia katika kila mmoja wetu. Walio katika ndoa wanapita katika majira ya giza. Walio kule shuleni, wanafunzi wetu, kuna majira ambayo wanapita ni majira ya giza. Bwana asifiwe. Na katika haya majira nimewaambia ni majira ambayo wanadamu hujitenga na kuanza kuangalia makosa yako. Wanadamu hujitenga na kuanza kuangalia ni jinsi gani wewe umefanya kitu ambacho kimekusababisha kuingia katika majaribu haya. Ayubu, kuna marafiki walikuja wakamshauri, wakamwambia wewe umefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu walikuwa wanaona shida ambayo Ayubu anapitia ni kwa sababu ya kile ambacho amemfanyia Mungu. Nataka nikwambie kuna watu wengine ambao wanapitia majira magumu, majira ya giza, si kwa sababu walifanya dhambi, lakini ni kwa sababu Bwana anataka kutukuka ndani ya maisha yao. Praise the Lord. Hallelujah. Ndiposa anasema katika kitabu cha Zaburi 23 ya kwamba ujapopita kati ya bonde ambalo limejaa giza ya mauti, hautaangamia kwa sababu mimi Bwana niko pamoja na wewe. Anazungumzia kuhusu wale ambao wamekuwa ni wana kondoo, wale ambao wamekubali kuwa kondoo chini ya ulinzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Watapita katikati ya bonde lililojaa na mauti, lakini Bible inasema ya kwamba hawataogopa, maana mauti hayana Yao. Bwana asifiwe. Mauti hayana nguvu juu yao. Unajua kuna majira ambayo unapitia, watu wakikuangalia wanakukosoa. Watu wakikuangalia wanaona makosa yako. Watu wakikutazama wanaona jinsi ambavyo unastahili kupitia kwa sababu ni kile ulichokipanda. Bwana asifiwe. Lakini majira kama hayo ni majira ambayo ni ya kuinuliwa na Bwana. Praise the Lord. Ni majira ya kuinuliwa na Bwana. Si kwamba Mungu hangewachukua wana wa Israeli na akawasafirisha mara moja na wakafika Misri. Alitaka kufika Kanani. Alitaka wapitie hali fulani wakiwa pale, waelewe kuna majira ya kumtegemea Mungu na kuna majira ambayo ni ya kusherekea, kuna majira ya kulia, kuna majira ya kumuinua Bwana. Ninaona news jana, huyu MP wetu wa Malava naitwa Injendi, wanazika the brother, tena kuna mheshimiwa mwenyewe mwili wake huko mochari. Sasa watu wanainuka na maneno wakisema wamerogwa, wakisema wamefanya nini. Hayo ni majira ya giza. Unajua kuna mtu ambaye hata hiyo kiatu yako hawezi kuelewa vile inafinya. Kuna majira ambayo mtu hata akikuangalia, yani vile unaumia, hana uwezo wa kukusaidia. Hata akiomba, anaweza omba kutoka hapa, si kutoka ndani ya moyo, kwa sababu haimfinyi. Inaitwa majira ya giza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yanaitwa majira mazito. Wanakuambia leo hakuna kazi. Wanakuambia leo hii umefutwa kazi. Ni majira mazito ndio. Ni majira ambayo unajaribu kufikiria, nikienda nyumbani mke wangu nitamweleza nini? Watoto wangu nitawaeleza nini? Hata karo ya shule nitalipa kwa jinsi gani? Ni majira ambayo wengi huchanganyikiwa. Ni majira ambayo wengi huwa katikati ya njia panda. Ajui niende kulia, niende kushoto. Ajui niende nyuma, nirudi mbele. Ni majira ambayo wengi hukaa kama wazimu. Ni majira ambayo wengi hukaa ni kana kwamba ni watu wasio na muhimu katika jamii. Ni majira ambayo inaonekana ni watu wasiokuwa na hata nguvu za kuongea neno litakalosikiwa. Majira ya giza ni majira ambayo wewe huwezi kuheshimiwa. Watu wakikuangalia wanaona shida ndio hiyo imekuja. Wapendwa, majira ya giza ni majira ambayo yanakuja kwa uzito. Usishangae wewe Mkristo ya kwamba kuna mambo ambayo unapitia. Usishangae wewe Mkristo, kuna mambo ambayo unapita katikati. Hiyo isikushangaze. Nataka nikwambie ni majira ya kuinuliwa. Ni majira ya kuinuliwa. Unajua kuna watu ambao mnapitia majira magumu. Biblia inasema kwamba wakati Joseph alikuwa katika majira ya giza kama haya, akatupwa gerezani. Hapo gereza, mfalme ambaye mkuu ambaye alikuwa amempenda mpaka akampatia kazi kwa nyumba yake ya kumanage nyumba yake yote, sasa amemgeuka. Huyu Joseph hana tumaini lingine lolote, inabidi atupwe gerezani, mahala ambapo sasa kuna giza tororo, mahala ambapo kuna giza nene, anatupwa mahali ambapo hakuna mtu atakayemtetea, hakuna mtu atakayesimama upande wake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ilikuwa ni majira ya Yosefu kuinuliwa na kuenda katika kiti cha prime minister, akaweze kuwa juu sana. Wapendwa, msipopitia haya majira, kuna mahali hamtafika. Msipopitia haya majira, kuna places hamtaingia. Lazima tupitie ili tuchungwe, tutoke kama dhahabu. Hallelujah. Haya ni majira ambayo hayapendezi. Amen. Biblia inasema kwamba Joseph akaenda gerezani, na pale gerezani Rabazataya, kumbe ndio ilikuwa majira ya Joseph kuinuliwa. Kuna mahali ambapo unaweza ingia ukafikiria umeinuliwa, bado haujainuliwa. Tell your neighbor, Rabasenta Rabaganda. Joseph akiwa kwa nyumba ya Potiphar alifikiria ndiye amefika, bado hajafika. Maono aliyoonyeshwa akiwa kwa nyumba ya baba yake bado hayajatimia. Lazima apitie Majira ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utapitia majira ya giza. Haleluya. Bible inasema Shadrach, Meshach, Abednego wakiwa pale wamewekewa hiyo tanuru ya moto. Biblia inasema kwamba walichochea 7 times. Walichochea 7 times. Yeyote atakayekataa kuabudu hii miungu yetu atatumbukizwa ndani. Lakini kitu cha kushangaza, hey, Bwana Yesu asifiwe. Shadrach wanasema hata kama hatatuokoa hatuinami. Maana ni majira ya giza, na katika hayo majira moto ukawekwa. Ni majira ambayo unaona kifo mbele. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, unaona kifo mbele. Ni majira ambayo ukiangalia hakuna mtu amekutetea na kifo iko mbele yako. Shadrach wanasema hatutainama. Kumbe kuna mtu wa nne ambaye anaitwa moto ulao. Praise the Lord. Anaitwa moto ulao. Alipatikana kwa tanuru, alifanyika uokozi katika maisha Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Majira ya giza. Hapo ndio wengi wao wanaambia imani, imani kakando. Imani, nimeomba, nimeomba, sijaona Bwana akitenda. Our key verse iko kwa kitabu cha Zaburi 34 mstari wa kwanza. Nimefurahi sana kusikia ujumbe ambao mtumishi amehubiri. Ni kwamba Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo usipo no hauwezi kufika ile places Mungu anataka ufike. Hallelujah. Psalms 34. Psalm 34. Kaa nami ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ili peke yangu kaa nami, kaa nami ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ili peke yangu kaa nami. Bwana asifiwe. Kaa nami ni usiku sana. Kuna majira ambayo unaambia Mungu, ukiniwacha mimi kwisha. Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kuna majira mimi nimesikia kuna mtu anasema hiyo kanisa yetu ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa, lakini hakuna mtu mwenye alisimama na mimi siku nilikuwa na shida. Wanatorokanga hata kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Vero hangu inaitwa majira ya giza. Amen. Hallelujah. Ambia jirani yako majira ya giza. Nani amepata hapo? Tusome Psalms 34 verse 1.
Nitamtukuza Bwana nyakati zote, sifa zake zitakuwa kinywani mwangu siku zote. Nafsi yangu itajisifu katika Bwana, iliyo neema isikie sauti yake. Tukuzeni Bwana pamoja nami, naam, na tulitukuze jina lake pamoja.
Yeah.
Nilimtafuta Bwana naye akanijibu, akaniokoa katika shida zangu zote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni zaburi ambayo Anaiandika. Hallelujah. Tukisoma in the book of 1 Samuel 21 and verse 10. David alikuwa amekimbilia kwa Abimelech. Bwana asifiwe. Akijua ya kwamba labda nitapata msaada. Na Abimelech alipomwona anamuuliza David, ni wewe ninaona ama ninaona nani? Si wewe ni David? Akasema mimi ni David. Na David kwa kumuogopa, kwa sababu David mahali ametoka anawindwa na Saul, ili ya kwanza, ili ya kwamba roho yake akawe, yani ile ufalme, kile ambacho David amebeba ndio kinasababisha Saul kumtafuta. Bwana asifiwe. Na anakuja kwa Abimelech, Abimelech anamuuliza sasa, umekuja hapa, umekuja una mpango gani? Na David kwa kuogopa Abimelech kwa kuogopa Abimelech anaweza kwenda kusema kwa Saul ya kwamba ako area hii. Anamwambia bana, mimi nimetumwa na mfalme, amesema nikuje nichunguze chunguze, na amesema nisiambie mtu, nimeambia tu wewe peke yako. Bwana asifiwe. Sababu yalikuwa ni majira magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni time. Unajua ninaposema majira magumu, kuna watu wananielewa. Kuna some people wamepitia some hardship, wanaelewa kile naongea, na Mungu akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Now sasa tukisoma hiyo nani amefika hapa tusome ndio tuende haraka. Hiyo 1 Samuel 21 and verse 10 to 15. Yes.
Basi hawakumfikia siku ile.
Yes.
Harufu ya Sauli akamwendea Akishi mfalme wa Gathi.
Yes.
Nao watumishi wa Akishi wakamwambia, je, huyu siye yule Daudi mfalme wa nchi? Je, hawakuiambiana habari zake katika ngoma zao kusema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake?
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wakati waliona David walimtambua. Kwa sababu ya kile kitu umebeba watakutambua. Na unakumbuka wamemtambua namna gani? Bwana asifiwe. Hawajamtambua kama mchungaji wa kondoo, wamemtambua kama mfalme. Yesu apewe sifa. Wale ambao wamebeba maono, wale ambao wamebeba maono ya Kristo, Yesu asifiwe. Wanapoonekana, hiyo ndio maono huwa ina reflect, inaonekana juu ya hawa watu. Bwana apewe sifa. Sasa David akiwa katika hali ngumu, anajaribu kujificha, lakini wanamtambua. Wanasema si huyu ni huyo mfalme Daudi ambaye watu walikuwa wanaimba Daudi ameua 10,000 na Saul ameua 1,000. Si ni huyu jamaa ambaye aliua Goliath? Yesu apewe sifa. Alafu the next verse inasemaje? Ilikuwa ni majira magumu kwa David. Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni majira, nakwambia ni majira ambayo unaona kifo, death, unaona death kwa macho. Unaona kuenda. Inasemaje mama?
12 nasema, naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake, akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gathi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hiyo verse 12. And David took those words to his heart. Alichukua yale maneno kwa moyo wake na akaogopa. Majira ya giza ni majira ambayo unafeel ya kwamba strength yangu imekuwa dry, nguvu zangu zimekwisha, sina sasa nguvu. David anachukua yale maneno na kuyaweka ndani ya moyo wake. Anajua ya kwamba Abimelech alinikaribisha, hapa ni kubaya, hapa sitakaribishwa.
Hizo sifa ndizo zimenifanya nitoroke mahali nimekuwa. Nilikuwa naambia worshipers, Bwana apewe sifa. Kama kuna kitu inauanga worshipers ni sifa. Wakati wanapewa sifa, wewe unajua kuimba. Ukiimba nasikianga tu, nasikianga tu. Unajua hiyo peke yake imetosha kukuangusha because unajitwalia utukufu. Praise God. Hallelujah. Sema kwako wewe kama Mkristo, elewa ya kwamba kila sifa za mwanadamu zitakuweka pabaya. Wakati ambapo unajitwalia utukufu, it is easy to die. Bwana asifiwe. David hakujitwalia utukufu. David alimtukuza Mungu. That's why David alitembea na Mungu all the time katika majira ya giza. Hakuna vile Saul angeweza kumwangamiza David, kwa sababu David alijua kumrejeshea Mungu utukufu wote. Mungu amefanya utukufu umrudie Bwana. Hey, Baba umefanya utukufu wote ukurudie. Many of us, Bwana asifiwe. Naona huyo jamaa, mimi ndio nilifanya. Bwana asifiwe. Alafu tunachukua utukufu yote. Bila hiyo, bila mimi kukua hapa, hata hiyo shamba ya kanisa wangenunua. Bwana asifiwe. Kujichukulia utukufu. Alafu Mungu anasema, oh. Okay. Nakumbuka vile aliambia Gideon. Aliambia Gideon, sikiliza, hii jeshi ni watu wengi sana. Sitaki mwende mshinde alafu mseme mlishinda kwa nguvu zenu. Hawa watu punguza. Ambia waoga wote warudi kwa manyumba. Halafu wale wanasalia waende kwa kipimo, wapimwe. Wakishakuwa ni watu wanaweza enda kwa vita, waende. Wakapatikana only 300 people. Kwa sababu Mungu katika majira ya giza, Mungu anataka atukuke through you. Unaweza kuwa wewe uko na weakness, unaweza kuwa na madhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Una madhaifu, kila mtu anakujua na madhaifu yako. Some of us, labda hata kuna dhambi ilipatikana ndani, na hii dhambi ndio watu bado wanaifikiria, hata hawajui kama Mungu alikusamehe, lakini bado wananyosha kidole kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Majira kama hayo, Mungu anataka kuonekana, yeye atende ndani yako ili atukuke. Bwana Yesu apewe sifa. So David, Biblia inasema kwamba David akachukua yale maneno na akayaweka ndani ya moyo wake. Akajua hapa ni kubaya, nikirudi nyuma watanishika. Amen. Yesu asifiwe. Sababu David ameingia katikati ya watu, ako ndani na hakuna vile atatoka. Yaani umeingia ndani. Sasa huku kuna Lumumba, kuna Mama Vivian, huku kuna nani, ni wamekula, ni wamama wamekula. Ukiparambana kidogo wanakuweka mweleka. David akaona ya kwamba maisha yangu sasa imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majira ambayo unafika, unaita watu hawaonekani, unaita wanadamu hawaonekani. Hiyo inaitwa season ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Pale gerezani Yusufu hakuwa na mtu wa kumuita. Haleluya. Mfalme wa Kishi alipoona David, alijua huyu ndiye amesababisha Goliath akakufa, na huyu mtu siwezi ruhusu akae karibu na mimi. Haleluya. Siwezi ruhusu akae karibu na mimi, ni lazima nitafanya kitu. Na David alipoyaweka, nataka nikwambie, Bwana Yesu asifiwe, katika majira yote Yesu yuko pamoja na sisi. Anasema sitakuacha, anasema sitawacha uangamie. Praise God. Alifanyika mtu wa nne katika tanuru. Amen. Alileta uwezo wa kutafsiri ndoto katika gereza ambalo Joseph alikuwa ndani. Alifanyika muinua Joseph. Bwana asifiwe. Amen. Katika majira ya giza na kutia moyo, Mungu yuko pamoja na wewe. Na majira ya giza yasikutishe, maana yanapita. Praise God. Yanapita. Amen. What happened? Kilichofanyika, Biblia inasema David alipoona na akaweka maneno ndani ya moyo wake. Now, kuna decision ikakuja kwa David mara moja pale. Unajua kuna vitu zingine unaweza kufanya na ni Mungu amekuamrisha ufanye. Amen. Endelea, hiyo basi inasema namna gani?
Akaubadilisha mwenendo wake mbele yao,
David akabadilisha mwenendo wake.
Akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao.
Nani anaweza kujifanya kwa wazimu hapa kidogo? Bwana asifiwe sana. Yaani you can imagine David, hiyo ndio kitu ilikuja tu mbele yake pa. Kwa sababu hapo hakuna mawe atapiga Goliath nayo. Hapo hakuna mshale atagonga mtu. Hapo sasa ni wisdom. Mungu akupatie wisdom katika majira ya giza unayopita ndani. Alafu David akaanza tu kujifanya kama wazimu. Sijui alijifanya aje, lakini mate akawachilia mate akaanza kumwagika. Ikatoka ikaanza na akatoa ulimi mrefu namna hii. Hey, mfalme akasema leo mmenionaje kuniletea wazimu hapa? Na unajua mwanzoni alimuona David mfalme, lakini Mungu amebadilisha David kuwa chizi. Bwana asifiwe sana. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Yesu asifiwe. Najua hauimbi na nguvu kwa sababu hauelewi. Bwana asifiwe. Biblia inasema David yeholo mulai. Hata mimi nikikuja hapa nimetoa ulimi nje na mate inamwagika kwa suti, mnasema leo pastor muandalieni ndani ya ofisi yake peke yake, kwa sababu atatupaka uchafu. Hivyo ndio David aliingia na Mungu akampatia talanta ya kujifanya kama wazimu. Unajua acting ya kuact kama wazimu ni ngumu sana. Ni ngumu. Pastor Rose, itawihola omela bantu bakhulole. Bwana asifiwe. Mungu uje jifanye kwa tuchizi watu wako. Alafu something funny, wakati David alikuja walimuona mfalme, lakini baada ya David kujibadilisha na kujifanya chizi, huyo huyo the same person anaona chizi, anaona wazimu. Mungu abadilishe maisha yako wakikuona raba zeri mahanda raba wakuona haustahili hapo. Some of you, kuna kazi Mungu amekufanya unakaa ni kama unakataliwa, ni kwa sababu kuna mwito ndani mwako ambayo haiwezi stahimili mahali unakaa. Inuka uangaze, nuru ya Bwana imekushukia. Mlango ukifungwa, Bwana anafungua mwingine. Mungu alihifadhi David kwa sababu ya kuwa mfalme. Hallelujah. Kaa nami ni usiku sana. Oh Lord, kaa nami Bwana. Oh my God. Shagalaganda maziri mahalaganda. Yeah. Shagena maguladi mahari baganda. Osala baba baganda maya. Shaganda ye mahari dikandoa. Kuna watu ambao wameingia katika majira ya hii giza. Bwana asifiwe. Unakaa chini unajiuliza, mbona tu mimi? Bwana asifiwe. Why me? Ni kwa sababu ya kile umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu shetani anawinda ndani ya maisha yako, ni kile ambacho umebeba. Biblia inasema ya kwamba Daudi akajifanya ni wazimu, na mfalme akasema, msiniletee wazimu hapa, toeni huyu mtu mpeleke mbali. Alafu sasa David anakuja kuandika kitabu cha Zaburi 34, Psalms 34. Hakaya masalabaganda. Kuna hali Mungu aliruhusu zitukie kwa wewe kuinuka, kwa wewe kubarikiwa, kwa wewe kukaa juu. Praise Jesus. Hey, hallelujah.
Unaandika Psalms 34. Psalms 34. Now you can read it.
Zaburi 34. Nitamtukuza Bwana nyakati zote, sifa zake zitakuwa midomoni mwangu siku zote.
Yes. Hallelujah.
Nafsi yangu itajisifu katika Bwana, walioonewa wasikie na wafurahi.
Bwana asifiwe sana. Because ile kitu Mungu amefanya ndani ya David, hata David mwenyewe anashangaa. Ilikuwaje hata mimi nikajifanya kama wazimu? Hilo wazo la kujifanya wazimu lilitokea wapi? Unajua uko kwa danger, alafu hiyo tu wazo linakukujia hakuiholomula hata kutupa nje. Amen. Verse 3 inasemaje?
Mtukuzeni Bwana pamoja nami, naam, na tulitukuze jina lake pamoja.
Yes.
Nilimtafuta Bwana naye akanijibu, akaniokoa kwenye hofu zangu zote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I sought the Lord and he heard me and delivered me from all my fear. Praise God. Nataka nikuulize swali. Majira ambayo David alikuwa ndani, alikuwa na uwezo wa kuomba? Yesu asifiwe. Alikuwa na uwezo wa kuomba kweli? Ataomba saa ngapi? Na wanasema ndio huyu, ndio amesimama hapo. Utaanza kuita simu. Hakuna. Lakini in Psalms 34 and verse 4 anasema nalimuita Bwana na Bwana akaniitikia, akanikomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Inamaanisha nini? Kuna prayers ambazo David alifanya before. Kuna maombi ambayo Daudi aliyafanya kabla ya kupatikana katika majira ya giza. Amen. Kwa hiyo hakuomba hiyo saa. Kuna majira ambayo David aliomba na yale maombi yakakumbukwa wakati alikuwa kwenye hatari. Our prayer. Praise God. Maombi yetu tunapoomba, hey, Bwana asifiwe, huwa yanachukuliwa na ni kama manukato mbele za Bwana. Our prayer. Praise God. Kuna mambo ambayo you will pray, Mungu hatajibu leo, hatajibu kesho, hatajibu siku ingine. Atajibu siku utakayopatikana katika majira usiokuwa na uwezo wa kuomba. Kuna majira ambayo wapendwa, hata ukiomba ni kama hakuna breakthrough, you will not pray. Kuna majira mtange, hata ukipiga magoti ni kulia unalia, na hata si maombi unaleta kwa Mungu. Amen. Kwa sababu ya kile ambacho kimekukumba kimeleta uoga ndani yako, maombi yale yanakumbukwa. Yesu asifiwe. Hiyo prayer inaletwa mbele za Bwana ni manukato. Kuna prayers ambazo utaomba right now na Bwana anaweza kujibu after 10 years. That's why it is very important to pray. Na ndio maana anasema ombeni msije mkaingia majaribuni, msije mkaingia kwenye giza. Sababu kuna maeneo, kuna majira ambayo ni ya giza. We need to pray. Akaunti yako ya prayer ikaweze kuwa loaded. Sometimes you will feel ya kwamba sihitaji kuomba. My friend, you need to pray. Kuna wakati ambapo utaona ni kama hiyo kanisa inatusumbua na prayer, every morning prayer, oh sijui kwa kesha prayer, wapi prayer. You need to pray always. Akaunti yako ikaweze na manukato. Yesu apewe sifa. Kuna watu you feel, unaona ni kama hauhitaji kuomba. Unaona maombi ni kama your prayer kuna mahali inachukuliwa na inawekwa. Amen. That's why wale mnaomba continue to pray. Na wale ambao hamuombi anza kuomba.
Hutanung'unika. Amen. Ukifika majira ya giza, Bwana apewe sifa. Be careful. Usimlaumu mtu. Bwana asifiwe sana. Because many of us tukifika katika majira ya giza ni rahisi sana kulalamika kuhusu wanadamu. Ndio wametufanya tumefika hapa. Bwana apewe sifa. Amen. David hakumlaumu mtu yeyote. Alikuwa na sababu ya kulaumu, lakini hakulaumu anybody. Katika majira ya giza, Bwana Yesu asifiwe, hapo ndio utakuwa tempted kuongea matope. Be careful. Hata ni heri ujifungie mahali na unyamaze, kwa sababu ni rahisi wewe kuongea matope. Na every word ambalo litatoka katika kinywa chako utatoa hesabu. Bwana asifiwe. Katika majira ya giza, wanandoa ambao mko hapa, ni rahisi kuwalaani watoto uliozaa wakatoka kwa tumbo yako. Katika majira hayo ya giza ni rahisi sana wewe mume kumkana mke wako, hata ukatoa pete ukaitupa kwa choo, kwa sababu ya kile unapitia. Ninaongea haya yanaonekana ni kama ni mepesi. Sio mepesi, my brother. Kuna watu wanaishi pamoja lakini hawaishi pamoja, kwa sababu majira fulani ya waliopitia ilifanya wakaseparate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni majira ambayo lazima uwe mwangalifu katika kila maneno unayoyasema. Ni majira ambayo lazima uwe mwangalifu kumsikiliza Mungu anasema nini kuhusiana na hali ambayo uko ndani. Mungu wetu ni mwaminifu, anasema ya kwamba hata wacha majaribu yoyote ambayo itakuja kwako ikushinde, sababu anajua ya kwamba wewe una uwezo wa kushinda yale majaribu. Yesu apewe sifa. Kuna watu tukipita katika hiyo hali tunakuwa wakali. Yesu asifiwe. Tunakuwa watu ambao ni kama wakaidi wenye kiburi, ni kama watu tusiomjua Mungu. Yaani unaona ni kama dunia imekubadilikia. Be careful. Amen. Nilikuwa nafundisha mtu jana mahali. Kuna maswali tulikuwa tunaulizana na nikawa namwambia kuna ile season ambayo kama kitu kishafanyika, Brother Ochieng, kimeshafanyika. Yesu asifiwe. Lazima na utafute the way forward kwa Mungu. Nifanye nini? Amen. Because already imeshafanyika, Pastor Karanja. Now, hata upigane, hata uende huku, hata uruke uteke, ulaumu huyo, useme huyo ndiye alifanya niko hapa. Haiwezi badilisha anything. Amen. Haiwezi badilisha anything. Joseph alikuwa na sababu ya kurusha mateke kusema ya kwamba mke wa Potiphar utaona. Utaona mimi nimeitwa na Mungu. Ulaaniwe. Mama wewe ulaaniwe. Watoto wako wote wakuwe vipofu. Yeye angesema. Bwana asifiwe. Sababu ni majira mazito. Nimedanganyiwa. Mpaka kakoti kangu kamebaki huko, kakoti kazuri nilikuwa nakapenda. Amebaki nako. Halafu tena amenidanganya. Nimeenda ndani. Nimefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ni majira mazito. Be careful vile unaongea. Unaweza kulaani watu na Mungu hajatuita hii kinywa chetu kulaani watu. Bwana asifiwe sana. Bless them. Amen. Bless them. Kuna watu wamekufanyia mambo mabaya, wewe wabariki. Amen. Bless them. Amen. Katika hayo majira magumu, Sister Mesfi, umenipatia testimony, nimesikia testimony hapa. Unaona hata huyo mama mnaita mama yao, forgive that bushiri. Because wewe ndio unajua, wewe uko na light. Forgive mama yao. Bwana asifiwe. Ambia Mungu nimesamehe huyo mwanamke.
Kuna watu wanatufanyia mambo mabaya because kuna mwangaza ndani mwako. Anakuja kukuuliza ati utanipiga vita, utaniweza. Ni kwa sababu kuna kitu anaona ndani mwako. Inside you. Bwana asifiwe sana.
Be careful vile utaongea. Pastor Karanja, unakumbuka tulikuwa na wewe siku nyingine tukienda Roranga. Jamaa mwingine akakuja kunishika kwa magoti. Nilikuwa nimekosa mimi. Akanifanya hivi mbele ya watu na suti yangu mzuri sana, nimetoka church nimebarikiwa. Akanizungusha, akanizungusha, akanizungusha. Nilijibu kitu. Tulikuwa na pastor. Ilikuwa next watoke kwangu alafu kamatana. Hatukujibu anything. Sasa tulianza kucheka, tunaulizana, sure. Huyu ni mshirika dada ametoka, tunashiriki na yeye. Na huyu dada tumemwona akiwa kwa bar. Na sisi tulikuwa nje tunapita tunaenda nyumbani. Na huyu dada akakuja tu, huyu dada amekuwa akifanyiwa deliverance. Alikuwa anasoma musti hapo. Sasa huyu dada ametujua kama watumishi wa Mungu. Akakuja pastor, pastor, watumishi wa Mungu. Akaanguka penye tulikuwa. Sasa mimi sikujua ni anointing ama amelewa. Alianguka tu mbele yetu. Na wakati alianguka alitoka katikati ya vijana wangapi? Wawili. Sasa hao vijana wanakuja wanatuharas wanaume. Anasema nyinyi mmefanyaje huyu? Sema umemfanya namna gani? Sasa tunamuuliza wewe umeona tu. Umetuona tukifanya nini? Bwana asifiwe. Huyo kijana juzi aliniletea mchanga kwangu kwa tractor. Nikamuuliza wewe unanikumbuka mimi? Akasema nakukumbuka. Nakukumbuka, unanikumbukaje? Hata yeye alisahau. Bwana apewe sifa. Unaniaibisha mimi nimevaa suti unaniaibisha mbele ya watu. Basi nilimsamea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninapoongea Pastor Frank, huyu ni pastor wenu. Anapoongea kuhusu msamaha, msichukulie mzaha. Roho ya unforgiveness ni mbaya sana. Ina introduce bitterness ndani ya mioyo yetu. Na Mungu hawezi receive our services. Bitterness ni mbaya. Forgive. Wacha moyo wako ukaweze kuwa safi. Samehe. Pea Mungu nafasi ya kukufaitia. Bwana asifiwe. One day watu waliniingilia kwangu nikiwa bado naishi Stand Madasi, wakaniweka majeraha kwa hii kichwa, wakanipiga kabisa. Hiyo wakati my son, huyu kijana anaitwa Brighton, alikuwa amevunjika mkono. Wakanipiga, wakaiba vitu yangu, wakachukua kila kitu. Everything. Na hiyo Friday ilikuwa siku ya kesha. Bwana asifiwe. Everything waliniwacha na nguo zenye nilikuwa nimevaa, kinyasa na t-shirt. Alafu baadaye ninakuja kugundua watu wenye walifanya hiyo kitu. Amen. Nakuja kuwagundua na nikawajua. Hata wengine nikawashika walikuwa hata na evidence. Lakini nikaambia Mungu, hii damu sitaki kuwa kwa mikono yangu. Ninawasamehe. Ninawasamehe. Tena watu walikuja kuniambia, hii mlango alipiga mpaka ikaanguka. Ndio walikuwa wanarekebisha mlango na wenyewe ndio wamepiga hiyo mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tujifunze kusamehe. Inapeana nafasi ya Mungu kukufuatia. Usiposamehe hakuna mtu atakayekufuatia kama malaika wa Bwana. Hatapewa mamlaka ya kukufuatia. Forgive them. Wasamehe. Mimi niliwapata nikaangalia na sini nguo yangu, naangalia na sini viatu yangu, naangalia na sini shati yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nikamwambia Mungu, wewe utanibariki. You will bless me. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasamehe. Baadaye wenyewe walikuja kwangu kuniambia, unakumbuka ile siku fulani, mimi ndio nilifanya. Utafanyaje? Ukiwa na kitu kama mawe karibu tatu. Mtu anakuambia, walikuwa wameshika kisu, wameshika Bright namna hii, wanatisha huyu. Alikuwa Joy. Wamekamata yeye, wanasema huyu tunadunga kisu. Mama sema mahali pesa wameweka. Sema. Mama nani? Yeah. Kuna majira unaogopa. Na mimi wamenisunda kwa kona, nimekaa kwa kona, wananishughulikia kwa sababu huyu ndiye anajua mahali pesa iko. Alafu baadaye mtu anakuja kuambia, Nikamwambia mimi nilishawasamehe, nilishawajua kitambo. Wewe ndio unajitambua sasa, mimi nilijua kitambo. Lakini nilikusamehe. Nilikusamehe. Mimi sina ubaya. Na nikamkaribisha tukakula na yeye sahani moja. Bwana apewe sifa. Na hii kichwa, hii nywele ndio imefunika. Hii kichwa iko na maalama hii. Walikuwa wanapiga na Somali sword namna hii. Wameshona hii kichwa kutoka huku. Wameshona hii kichwa imeshona. By the grace of God. Wakapeleka mambo kwa news. Nikasikia ati wametangaza, sijui radio gani wametangaza, nikashindwa pia radio tena wamesikia hii maneno. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanajaribu kuamplify maneno ikuwe mbaya sana. Na mimi nikasema niliwasamehe. Bwana asifiwe sana. Forgive people. Amen. Inapeana chance. Ukiwa katika majira ya giza ni rahisi kulaani watu. Ni rahisi kulaani watu. Kuna watu ambao walinyanyasa baba yako, ukiona ni rahisi kuwalaani. Forgive them. Kuna hapa watu hamkulelewa na wazazi wenu, kuna mambo ambayo ilitukia mkawa na uchungu ndani ya mioyo. Forgive them. Wasamehe. Ruhusu malaika wa Bwana ashike upanga wake akaweze kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Acha kusema kwamba ati walifanya. Mimi wengine tu hata in fact wanataka msaada mimi. Niko. I will help. Nitawasaidia. Kama mimi Mungu amenibariki nitawasaidia. Because kila majira ya giza ni majira ya kuinuliwa. Tell your neighbor, majira ya giza, tunaposhinda giza ni majira ya kuinuliwa. Ni majira ya kuinuliwa. Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wako hapa mnataka kuoleka, mnyole hali mwingine muoe mupate mabibi na mabwana. Nataka nikwambie, Mungu wetu ni mwaminifu. Mtu asikwambie ati unachelewa. Majira yaliyowekwa, Mungu wetu ni mwaminifu. Praise the Lord. Kuna majira atakupitishia watu wakucheke kabisa, ndio majira utainuliwa. Aliruhusu Abraham afike 90 years na hana, na mshere wake huyo afike 80 wakiwa hivyo. Pastor Karanja anatoka kutufundisha hapa. Hiyo miaka yote si kwamba ati Mungu alikuwa hawezi kuwapea. Mungu alikuwa anatafuta. Bwana asifiwe. Yaani akifanya hiyo kitu itembee mpaka iandikwe, mpaka saa hii tunaitumia, ni baba wetu wa imani. Tusimame kwa miguu yetu. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Hallelujah. Hii ni majira tunastahili kushinda. We are more than conquerors. Amen. Nataka tuchukue fursa hii ukaweze kuwasamehe watu. Nataka ufungue tu kinywa chako mwambie Bwana, I forgive people. Kuna watu walikufanya mambo mabaya. Wanaweza kuwa ni wazazi wako, wanaweza kuwa ni ndugu zako, wanaweza kuwa ni wakaribu wa kwako, wanaweza kuwa ni wa mbali. Some of us, even our pastors, walitukwaza, waliweka majeraha ndani ya mioyo zetu. Bwana asifiwe sana. Nataka tupate nafasi tuwasamehe ndani ya mioyo. Biblia inasema kwamba usiposamehe na Mungu naye hawezi kusamehe. Amen. Hallelujah. Nataka uwasamehe. Kuna mwalimu, wanafunzi ambao wako hapa, kuna mwalimu amekuita jina ambalo ukifikiria mimi nilikuwa ninasoma, kuna shule nilikuwa nasoma Kihumbuini. Kihumbuini iko Nairobi Kangemi. Kuna madam akiingia tu kwa darasa class 7 kwa. Huyo mama ananiambia, anaanza tu, mtu amejipaka hapa marashi, mtu amejipaka hapa mafuta mbaya, huyo mtu aende nje amalize kufundisha ndiye arudi. Na imagine madam anaanza kunusa kwa kila mtoto. Na mimi, Bwana asifiwe. Mimi Mungu alinipaka mafuta, anointing oil. Anointing oil from heaven. Amen. Niliacha kupakwa mafuta na mama. Mimi sijipakangi mafuta. Bwana asifiwe. Unaona ile wanakupindua nje yake yenyewe wamekuosha. Pinduka, wanapangiza wanaweka.
Mimi sijipakangi mafuta. Budget ya mafuta mimi sina. Ni ya Mama Joel peke yake. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mama anakuja. Ananiangalia. Ananiuliza, wewe umejipaka mafuta ya mama yako ndio umekuja kwa shule? Toka, toka, toka nje, nenda. Hawa watu nilikuwa nimetoka Western nimeenda Nairobi kujoin class 8 because my mother alikufa nikiwa class 6. So class 7 nilienda kusomea kwa my aunt Nairobi. Na anasema hawa ndio inafaa warudi Western. Watu wa Western wanajipaka mafuta kama ng'ombe, wanajipaka paka mafuta. Toka enda kaa huko nje. Bwana, naenda kukaa nje, lesson ya mwalimu inaisha. Ndiye ananiambia now I'm through. Come in. Kama na wewe utafeel aje? Bwana asifiwe sana. Nilisikia huyo mwalimu nikikutana na yeye Kangemi kwa makorido zile zinakuanga hivi hivi, naweza kumswaga. Naweza kumswaga hata kama ni mwalimu wangu. Nilikuwa nasema hiyo. Hata nilikuwa naambia my brother, kuna mwalimu amenichukia sana, huyo mwalimu tutakutana. Because unajua class 7 ndio mtu ameanza kujigundua hii mkono akikuja hivi ni kubwa. Nilikuwa nimesema nikikutana na huyo mwalimu nitamshughulikia. Hawezi kunifukuza kwa, na kila saa akikuja, kuna siku alikuja ako na pipe na akaanza tu kunichapa. Ananichapa, ulifanya kazi yako, bado nataka kujibu. Zimeanza kuanguka, akanipiga. Sasa nikashindwa, huyu mama shida yake ni nini? Mimba yake imekataa nini? Ananifukuza. But one day nilijoin kanisa linaitwa Harvesters Nairobi. Nikahubiriwa, nikaanza kujua mambo ya Mungu. Nilianza kusamehe tu huyo mama tu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilianza kumsamehe rahisi sana. Kuna walimu wamewachukia wanafunzi wenye mko hapa, wakina Timo. Kuna walimu ambao hawawapendi. Mwalimu anakuambia hutafika, nyinyi ni watu bure. Wasamehe, forgive them in Jesus name. Just take 2 minutes, mwambie Bwana, nawasamehe wote walionifanyia, waliotenda, wasamehe katika jina la Yesu. We normally repent our sins before God, lakini hatusamehe wale ambao wametufanya mabaya, wale ambao wametufanya mambo yasiyo, because my heart in my spirit, my heart, hii ni place ya Mungu. Mungu anakaa hapa. Mungu akikaa hapa kuna victory nitapata. Mungu akikaa ndani ya moyo wako kuna ushindi nitapata. So tell God, rimazakata ya bazala lisalabagandama, mwambie Bwana, ninawasamehe wote walionikosea, walionitenda mabaya. I forgive them in the name of Jesus. I release them in the name of Jesus. Akatamaziriama, ninawasamehe katika jina la Yesu. Ninawasamehe katika jina la Yesu. Riapakatalabaganda reketekebosalabagandama, I forgive them in Jesus name. Ninasamehe walimu, nasamehe watoto, nasamehe hao ambao wamekuja kama maadui, wameinuka na viwango katika maisha wakaweze kuniangamiza. Ninawasamehe katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Rabaganda mazeka tatadada leke breketabahanda bagazida leshkotabahandi mazekata. I forgive them in Jesus name. Baba, ninawasamehe, ninawasamehe katika jina la Yesu wote walio nibeba kwa njia ambayo Baba ni ya vikwazo, ninawaweka huru katika jina la Yesu. I forgive them in Jesus name. I forgive them in the name of Jesus. Rekataya bosalabaganda. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rekashalababa yazikatamazalaba. Limba zataya mashakadabaganda. Hebrews 6 and verse 10. Remashalabaganda mazekatayada. In the name of Jesus. Kuna watu ambao wameweka vidonda ndani ya moyo wako through their words. Wameweka vidonda ndani ya maisha yako kupitia maneno yao, kupitia vikwazo vyao. Rabashalabaganda. In the name of Jesus. Tunawasamehe katika jina la Yesu. Tunawaachilia, tunawafungua in the name of Jesus. In the name of Jesus. Remashataya bazandala. Tunawasamehe katika jina la Yesu. Hata bazikalaba. Unajua kuna hata watu ambao Wana fight destiny yako, wana fight right, left, center, kwa sababu wanataka usiinuke, familia yako isiinuke. Forgive them in the name of Jesus. Hallelujah. Kisasi ni cha Bwana. Amen. Kisasi ni cha Bwana. Sitaki kulipisha kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Amen. Kisasi ni cha Bwana. My prayer is Mungu akusaidie. Mungu akawachilie malaika wake wakufaitie in Jesus name. Wakufaitie in Jesus name. Hallelujah. Hebrews 6 and verse 10 to 12. Verse 50 tusomee kama uko hapo.
Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu na
Mungu si dhalimu asisahau kazi mnayomfanyia. Sio dhalimu. Bwana asifiwe sana. Sio dhalimu. Naomba Mungu akaweze kuwabariki. Mungu akaweze kuwabariki. Endelea mpaka mstari wa 12.
upendo ule mlioonyesha kwa ajili yake katika kuwahudumia watakatifu, na kama vile mnavyoendelea kuwahudumia.
Bwana asifiwe sana. Unaona shetani anataka yani uconcentrate kwake. Hii kitu hii mahubiri, hii umehubirianga watu, umesaidia watu, umesimama na watu ili ya kwamba isahaulike. No, hataweza kwa jina la Yesu. Tunawasamehe wote waliotukosea kwa jina la Yesu Kristo. Tunawaombea wabarikiwe. Kama kuna Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mtu amekomaa kiroho, ni mtu ambaye anaweza kumwombea adui yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anaweza kumwombea adui yake. One of the things nimekuja kurealize ni kwamba churches tunajiita intercessor. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Intercessor inamaanisha mtu ambaye anasimama kwa pengo kwa sababu ya wale atawaombea. Baba ya Mungu wasaidie. Wamepotoka, Baba wasaidie. Amen. Hallelujah. Naomba Mungu akubariki. Umefika verse 12?
Bado 11. Nasi twataka kila mmoja wenu aonyeshe bidii hiyo hiyo ili mpate kujua uhakika kamili wa lile tumaini mpaka mwisho, ili msije mkawa wavivu, bali mpate kuwaiga wale ambao kwa imani na saburi hurithi zile ahadi.
Yes. Msije mkawa Bwana asifiwe sana. Shetani anataka uwe mvivu. Shetani anataka ukuwe mzembe ili ya kwamba apate nafasi. Inua tu mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza katika jina la Yesu. Ninawasamehe maadui zangu. Ninawasamehe wote walionikosea. Ninawabariki katika jina la Yesu. Ninawaombea kwamba Mungu uwaokoe. Baba, wabariki na baraka za wokovu katika jina la Yesu. Kila kamba zilizowafunga tunakata katika jina la Yesu. Tunawavuta katika ufalme wa Mungu. Tunawavuta katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Tunawasamehe, tunawabariki, tunatangaza Bwana, onekana ndani mwetu katika jina la Yesu. Tunavunja kila uadui, tunaharibu roho ya uadui, tunaharibu mapando ya shetani katika jina la Yesu, juu ya wazazi, juu ya ndugu, juu ya majirani. Tunakataa vifungo vya shetani katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ukombozi. Maneno ya vinywa vyetu tuliyozungumza kwa uchungu tunayakanusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano. Tunakanusha yale maneno tuliyozungumza yaliyokuwa ya laana, tunayakanusha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunazungumza amani in Jesus mighty name. Amen. Amen. In Jesus name we pray. Ukienda mahali usikie wanauanga maadui. Bwana Yesu asifiwe. Na wana testify, wana glorify God, wameua maadui. Be careful.